Hola amigos y amigas, aquí estoy, Español, somo la nne, de dónde es, unatokea wapi? Kwanza kabisa tuanze kujifunza ser. Ser tunaweza kutafsiri ni kitendo cha kuwa katika Kiswahili, na hivyo sasa tuangalie katika Kihispaniola inabadilika badilika kulingana na nafsi ya mtu anayeongea au anayeongelewa. Yo inaenda na soy, yo soy, yo soy. Tú eres. Tu inatumika kwa mtu ambaye ni mdogo kiheshima, kicheo, kiumri, unatumia tu. Tu eres, tu eres. El yeye wa kiume, ella yeye wa kike, usted wewe ninayekuheshimu. Zote hizi zinatumia es. El, es, ella, es, usted, es. Nosotros, nosotras. Nosotros ni kwa wanaume peke yao. Kama kwenye kundi kuna wanaume na wanawake, basi wote tunatumia nosotros. Kama ni kundi la wanawake peke yake, ndo tunapotumia nosotras. Inaenda na somos. Nosotros somos. Nosotras somos. Vosotros kwa wanaume peke yao, vosotros kwa wanawake peke yao, vosotros kwenye kundi la wanaume na wanawake. Vosotros sois. Na ellos inamaanisha wao wanaume, ellas wao wanawake peke yake, ustedes nyinyi ninayewaheshimu. Zote hizi zinaendana son. Ellos son, ellas son, ustedes son. Haya, sasa tuangalie, ukitaka kumuuliza mtu yeye anatokea wapi, yani kwa maana yake wewe ni mtu wa wapi, unataka kujua utaifa wake, kama ni Marekani, Mchina, utasema de donde, de donde. Kama Kiswahili ambavyo sio lazima useme mimi, kwa sababu ukisema tu ninatokea tayari inaonyesha kuwa ni mimi, au ukisema unatokea tayari inaonyesha kuwa ni wewe. Hivyo hivyo kwenye Kihispaniola ukisema soy, es, eres, sois, zote hizo zinaonyesha kuwa nafsi unayoiongelea, zinawakilisha nafsi unayoongelea. Hivyo baada ya de donde tunaongezea nafsi ya yule mtu ambaye tunamuuliza swali. Kwa mfano, de donde eres, de donde eres. Hii tunamuuliza kwa mtu ambaye ni mdogo kiumri, kicheo, kiheshima. De donde eres? Anajibu soy de Tanzania, soy de Tanzania. De donde es? De donde es? Hii de donde es, kumbuka kwenye es tulikuwa tuna el, es, ella es, usted es. Kwa hiyo kama mtu alikuwa hayupo katika maongezi, hawezi akajua kama unaongelea el, ella au usted. Kwa hiyo unaweza ukasema de donde es, mtu akakujibu es de Francia. Au ili kuhakikisha kuwa swali linaeleweka vizuri, unaongezea nafsi au jina mbele ya es. Kwa mfano hapa tumesema de donde es Juma, de donde es Juma, él es de Francia. Au ukasema Juma es de Francia, kwa sababu el inamaanisha yeye wa kiume ambaye hapa kwetu ni Juma. Tumejifunza jinsi ya kusema Juma anatokea Ufaransa, lakini hatujajifunza jinsi ya kusema Juma ni Mfaransa na